Bado tupo katika eneo la kijiji cha Msomera na hii ni awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba 5,000 kwa mkupuo kwa mfumo wa operesheni.
Hii ni operesheni kama operesheni zingine tunazozifanya. Kwa hiyo imeanzia ngazi za juu, maelekezo kutoka kwa mkuu wa majeshi yakashuka kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere. Baadaye hapo ikatengenezwa kikosi kazi chini ya Brigedia Jenerali Hassan Mabena na msaidizi wake Kanali Petro Ngata. Baada ya hapo sasa akapatikana operation commander ambaye ni mimi ninazungumza na wewe.
Na ni operation ya mchana na usiku kuhakikisha tu nyumba hizi 5,000 zinaisha kwa viwango na kwa wakati. Na haya ni maelekezo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. So far ujenzi unakwendaje sasa?
Hadi kufikia sasa ndugu mtangazaji, tunaendelea vizuri. Nyumba zaidi ya 1000 zimeshakamilika na kati ya nyumba hizo familia 429 tayari wameshahamia, na eneo hili utaona jinsi gani wananchi wanavyofurahia maisha yao. Lakini tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuendelea kuleta Watanzania wenzetu wanaohamia kwa hiari katika zile nyumba zingine ambazo zimekuwa tayari, ziko tayari kwa kuhamiwa. Kwa hiyo kimsingi tu niseme zoezi linakwenda vizuri.
Itakumbuka kwamba katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba hizi za wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe tayari wapo ndani ya Msomera, zilijengwa nyumba 503, na safari hii katika awamu hii ya pili ni nyumba 5,000 kwa pamoja. JWTZ chini ya Suma JKT wapo uwandani. Mnajisikia fahari kufanya kazi hii ambayo mmeaminiwa na taifa?
Ndio, tunajisikia fahari.
So far kazi inakwendaje?
Kazi inakwenda vizuri.
Wewe jukumu lako hasa la msingi hapa, naona graphs nini na vyuma vingi mbele yako hapa, ni jukumu gani?
Ni kusuka bimu za kuwekea lenta na msingi wa chini.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona unapinda pinda vyuma hapa.
Tunakunja ringi hizi kwa ajili zinaitwa R6 hizi.
R6.
Ndio.
R6 ni kitu gani?
Hii ni chuma ambayo inawekwa ringi katika ili iweze kutengeneza bimu. Bimu ile ya chini ya juu. Kwa hapa.
Na unafanya haraka haraka, umesomea haya mambo?
Hapana, huu juzi nimejifunzia hapa hapa mkuu. Hapa hapa ndani ya JKT humu.
Kwa JKT ni chuo.
Yaani kabisa.
Naona mko busy kweli kweli.
Ndio.
Hiki kinachofanyika hapa ni kitu gani?
Hapa tunakunja ringi kwa ajili ya kuandaa bimu za kuweka kwenye nyumba.
Wacha we.
Ndio.
Nimesomea au mmepata wapi ujuzi? Kwa sababu naona mnakwenda faster faster kweli kweli.
Tujasomea, tumejifunza humu ndani.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi mazingira na utalii kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.